Piga makofi na vigelegele, ni watoto wa kutoka Salasala hao, Mlima wa Moto. Haleluya!
Mathayo 1 mstari wa 18 unasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Methali 3 mstari wa kwanza nayo nasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako ushike amri zangu.
Inapendeza, inapendeza. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Haleluya!
Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza nayo inasema, hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu maneno yote yamethibitishwa.
Mtoto wetu.
Mwanzo 1:1 nayo inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Yes, inapendeza, inapendeza. Makofi, makofi.
Zaburi ya 119 mstari wa 165 nao unasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele.
Isaya 1:18 nayo inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh, yombea baraka kwa Mungu, sikukuu iwe na mafanikio, twaiombea baraka. Watoto, sisi ni wanafunzi wa Yesu, tunalitangaza neno. Watoto, sisi ni wanafunzi wa Yesu, tunalitangaza neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Janeti Steven Msangu Kumbuka. Zaburi 121 nao nasema, nitayainua macho yangu tazama milima, msaada wangu uko wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi.
My name is Lisa Kweka and I have a memory verse. Philippians chapter 4 verse 4, and it says, "Rejoice in the Lord always, and again I will say it."
Nice, nice.
Kwa jina naitwa Melisidia Moses na mstari wangu wa kukumbuka Mathayo 7 mstari wa 7 naye inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanake akimuomba mkate atampa jiwe? Au akimuomba samaki atampa nyoka?
Kwa jina naitwa James Sumaili na mstari wa kukumbuka Zaburi 22 mstari wa kwanza nao nasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno ya kugulia kwangu?
Kwa jina naitwa Malcolm Amos na mstari wa kukumbuka Zaburi 23 mstari wa kwanza nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Kwa jina naitwa Paulo John na mstari wa kukumbuka Isaya 55 mstari wa 6 nao nasema, mtafuteni Bwana maadamu apatikane. Tunaenda kutaja mstari wa darasa unatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6, nao inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kwa jina naitwa Margaret Joseph na mstari wa kukumbuka Zaburi 27 mstari wa kwanza hadi wa tatu nao unasema, Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani? Watenda mabaya waliponikaribia kunila nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa vita, hata hapo nitatumaini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Isaya Moses, nitaenda kutaja mstari wangu wa kukumbuka. Inatoka katika kitabu cha Filipi 4 mstari wa 12, nayo inasema, najua kushiriki tena, najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini nilifanya vyema mliposhiriki katika dhiki yangu.
Kwa jina naitwa Keres John, naenda kutaja vitabu vya Biblia. Katika Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Joshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Viko 39. Amen.
Tunaenda kutaja mstari wa darasa unatoka katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 31, inayo nasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbiu wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Stanley na mstari wa kumbuka unatoka katika kitabu cha Zaburi 136 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nayo nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanyaye maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyetandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye afanyaye mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wao wa kwanza, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen.
Amezaliwa leo Mwokozi, amezaliwa leo Mwokozi. Leo, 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 amezaliwa, amezaliwa leo. Naletea ngonjera zinazohusu kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Leo atazaliwa Masia, malaika wa taarifa habari kamletea. Leo tunashangilia Mwokozi amezaliwa. Amezaliwa, amezaliwa Kristo kwa hakika, uwezo wa kifalme mabegani kwa shuhuda. Leo tunashangilia Mwokozi amezaliwa. Herode alishtuka, taarifa kwa majusi, nipeni taarifa nami nikamsujudie. Leo tunashangilia Mwokozi amezaliwa. Herode alishtuka, taarifa kwa majusi, nipeni taarifa nami nikamsujudie. Leo tunashangilia Mwokozi amezaliwa. Heka heka Yerusalemu, wafalme taharuki, mfalme wa wafalme kafika duniani. Leo tunashangilia Mwokozi amezaliwa. Heka heka Yerusalemu, mfalme taharuki, mfalme wa wafalme amefika duniani. Leo tushangilie Mwokozi amezaliwa. Nyota mashariki iliangaza mwanga, manemane na uvumba, zawadi kuu. Leo twashangilia Mwokozi amezaliwa.
Bwana asifiwe. Moja kwa moja niende kuwaleta watoto wa Mlima wa Moto. Haleluya. Wataenda kutusomea mistari ya Biblia na watasoma na ngonjera. Haleluya.
Naenda kusoma Biblia Kutoka 14 mstari wa 14, nao unasema Bwana atawapigania ninyi mtanyamaza kimya.
Kwa jina naitwa Helen Moto, nitaenda kusoma Zaburi 102 mstari wa kwanza, nao unasema, Ee Bwana, usikie kuomba kwangu na kilio changu kikufikie. Amen.
Kwa jina naitwa Constantia Egidius Benedicto, nitaenda kusoma Isaya 53 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nao nasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri wala tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, bali hatukumhesabu kuwa kitu.
Kwa jina naitwa Witness Zablon. Naenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 6, nao nasema, Bwana yupo upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Amin.
Kwa jina naitwa Milka Oscar, nitaenda kusoma Yohana 13 mstari wa 34, nao unasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Amen.
Kwa jina naitwa Elino Badia, naenda kusoma Zaburi 119 mstari wa 105, nao nasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Amen.
Kwa jina naitwa Chisa
Soma Mwanzo 1 mstari wa 3, nao nasema Mungu akasema na iwe nuru na ikawa nuru.
Unasema Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen.
Kwa jina naitwa Cecilia Jeremia, naenda kusoma Yohana 13 mstari wa 35, na unasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amina.
Kwa jina naitwa Naomi Msabila, naenda kusoma Zaburi 31 mstari wa kwanza, nao nasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako uniponye.
Luka Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 4 nao nasema, na kama akikosa mara saba katika siku moja na akurudi mara saba akisema nimetubu, msamehe. Amen.
Kwa jina naitwa Lydia Padisa, naenda kusoma Mithali 6 mstari wa 20, nao nasema mwanangu, yashike maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Amina.
Jina naitwa Kusema Julius Ngulu, nitaenda kusoma Methali 10 mstari wa kwanza na unasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Amin. Kwa jina naitwa Pravin Godfrey Kazinja, nitaenda kusoma Methali sura ya 4 mstari wa kwanza na unasema, wanangu, sikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Amen. Naondoka hatuna matata, watoto wa mlima moto, watoto wa mlima moto, watoto tunaondoka, tunaondoka, hatuna matata, tunaondoka, hatuna matata, watoto wa mlima moto.
Yesu, ni sisi watoto wenu tunaleta ujumbe. Shangilia leo Yesu amezaliwa. Oh Yesu, Yesu, Yesu.
Odi odi, twaingia kwa shangwe na vigelegele katika mji wa Daudi uitwao Bethlehem, kwa kuwa kwako atatoka mtawala. Shangilia, shangilia kuzaliwa kwa Mwokozi.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda. Walikuwako wachungaji wakikaa makondeni. Shangilia, shangilia kuzaliwa kwa Mwokozi.
Malaika wa Bwana aliwatokea kwa ghafla, na utukufu wa Bwana ukang'aa pande zote, wakaingiwa na hofu. Malaika akatuliza. Shangilieni, shangilieni kuzaliwa kwa Mwokozi.
Ng'aa, ng'aa, Yesu alipozaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Tazama mamajusi walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Shangilia, shangilia kuzaliwa kwa Mwokozi. Na tazama ile nyota walioiona mashariki iliwatangulia mbele yao hata ikaenda ikasimama mahali alipokuwepo mtoto. Shangilia, shangilia kuzaliwa kwa Mwokozi. Ndipo akaanguka hata nchi, wakamsujudia, wakamfungulia hazina, wakamtolea zawadi, tunu na dhahabu, uvumba na manemane. Shangilia, shangilia kuzaliwa kwa Mwokozi. Malaika juu mbinguni wanaimba sifa zako, wanainama hadi chini, wanakusujudu peke yako. Mtakatifu astahili, mamlaka yote ni yako. Shangilia, shangilia kuzaliwa
Mkuu aliyemleta mwanao toka huko juu. Asante kwa kutujulisha mtoto Yesu amezaliwa.
Kanisa tunawaona wote mliopo hapa, watoto mmetufundisha upendo wa Mungu hasa, mmetufundisha wanenu tuliojua si haba. Asante kwa kutujulisha mtoto Yesu amezaliwa.